Watu mmepambana vita za kiroho pamoja na kushinda, lakini kuna maumivu mliyopata. Okay. Nilisema adui unaporusha wewe kombola, sio kwamba na yeye atatega tu mgongo kwamba piga hapa. Na yeye analo kombola lake. Sikiliza, jana tulisoma maandiko yanasema, amen. Yule aliyekuja kupambana mara ya pili na Daudi alikuwa na upanga mpya. Ni kusema kiroho, kama adui anaweza kuwa na upanga, na sisi tunasemaga upanga ni neno la Mungu, sema amen.
Amen.
Basi ujue hata adui yako na yeye ana upanga.
Amina.
Kama wewe una maombi, sikiliza, mimi nilikuwa mhubiri mzuri sana kwenye mikutano mingi vijijini. Unaweza ukanena kwa lugha alafu na katikati ya mkutano watu wakaanza kunena kwa lugha. Alafu sio anayenena kwa lugha kuwa ni roho wa Mungu. Sikiliza, nikutoe leo ushamba kidogo. Usizanie kila mtu ananena na baraka, hata wachawi wana lugha zao ambazo usipokaa vizuri, kama huna neema ya tafsiri ya macho ya kiroho, utajua basi roho Mungu ameteremka hapo. Kumbe wakati wewe unasema roho Bwana shuka, neema yako tutembelee, unanena kwa sababu maandiko yanasema anenaye kwa lugha haneni na mtu, hunena na Mungu. Na kunena kwa lugha, kuna mtu anaweza kawa na Roho Mtakatifu lakini kuiongea lugha ya roho hana. Na wengi hiyo kitu hawajui, nitakufundisha siku nyingine. Sema amen.
Amen.
Kuna mtu anapokea uwezo wa Roho Mtakatifu, unakaa ndani, lakini hiyo rapa papa shakataya ye hana, ila ana nguvu ya Roho So usikariri kwamba kila anaye kuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu lazima anene.
Mtakatifu. Amen.
Usikariri. So kuna mwingine Roho Mtakatifu anamsaidia tu katika kumjulisha mambo yake kwenye njozi, kwenye maono, kwa hisia, kwa sio lazima anene. Ukiona mtu ananena hata kwenye madhabahu, ujue Roho Mungu kuna kitu anakificha kwa watu wengine wasikisikie, anaongea na huyu tu. Sasa kama katikati yetu panaweza kuwa na mtu mwenye uwezo wa kufafanua anachokiongea, sababu wengine wanapewa neema ya kutafsiri lugha ya Roho.
Amina. Amen.
Kwa sababu ukaona mtu ananena ukasema, huyu amenizidi neema, anayo neema. Kuwa na macho ya kiroho, ndio maana macho ya kiroho ni muhimu sana. Sasa maandiko yanasema tangazeni haya kati ya mataifa, maana mpaka mbingu inakuja inatoa sauti ya kuamuru watangaze, ni kwamba ile vita ya kwanza walipigwa wakadondoka, au shujaa wao. Au sauti ya Mungu inakuja, tangazeni sasa, ikiwa na maana saa hii adui zenu hawatabaki salama mikononi mwenu. Hii vita nimeshashinda.